Juni 7 mwaka 2021, wakati Afrika ikilia baada ya kifo cha nabii TB Joshua ambaye alifariki dunia kama ambavyo taarifa zilieleza siku ya jana. Sasa kuna mambo mengi sana ya ajabu ambayo yamewahi kutokea katika maisha ya TB Joshua kabla ya kuzaliwa kwake na baada ya kuzaliwa kwake. Leo ni kujuze tu kwa uchache kitu cha ajabu ambacho kilitokea kabla ya kuzaliwa kwake, wakati TB Joshua akiwa tumboni kwa mama yake. Mhubiri huyu kutoka nchini Nigeria, kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nation ambalo limekuwa likirusha matangazo yake mubashara katika runinga ya Emmanuel TV huko mjini Lagos, kusini mwa Nigeria. Alizaliwa Juni 12 mwaka 1963 katika kijiji cha Okoko mjini Ondo nchini Nigeria na kupewa jina la Bolgom Francis. Tofauti na watu wengine, kama ambavyo imekuwa kawaida kwa binadamu, ujauzito wake huwa ni wa miezi 9, kwa maana kwamba mama hubeba mimba kwa miezi 9 na baada ya miezi hiyo 9 basi hujifungua. Lakini hii ilikuwa tofauti kwa mama yake na TB Joshua, kwani alilazimika kubeba mimba au ujauzito wa TB Joshua akiwa tumboni kwa miezi 15. Mpaka hivi sasa haijafahamika ni kwa nini mimba ya TB Joshua ilikuwa ni kwa miezi 15, tofauti kabisa na binadamu wa kawaida. Bila shaka huenda ilikuwa ni viashiria vya Mwenyezi Mungu kuonesha kwamba kiumbe wake huyu alikuwa ni mtarajiwa kwa mtumishi wa watu wengi kama ambavyo amefanya katika kipindi cha uhai wake. Lakini pia alipozaliwa tu akiwa na umri wa miaka 7, TB Joshua alinusurika kifo, na hivyo ilikuwa ni baada ya baruti zilizokuwa zinatumika kuchimba kokoto jirani na makazi yao kulipuka kwa nguvu na kurusha mawe makubwa yaliyotua kwenye paa la nyumba yao. Unaambiwa ni Mungu tu aliyemnusuru kijana huyu akiwa na umri wa miaka 7. Sasa haya na mengine mengi yamekuwa yakiijaza historia ya nabii huyu kuonekana kana kwamba alikuwa ametumwa na Mungu, na maisha yake haya yalikuwa ya majaribu kama ambavyo tunasoma kwenye vitabu mbalimbali, tukiona safari kama za watu kama wakina Yona ambao walikaa tumboni mwa samaki na baadaye kutoka bila kufariki, na wengine manabii tofauti tofauti ambao tunawasoma katika historia katika kitabu cha Biblia. Baada ya hapo TB Joshua alisoma katika shule ya msingi ya St. Stephen Anglicana huko huko nchini Nigeria kuanzia mwaka 1971 hadi 1977. Lakini hakufanikiwa kumaliza shule. Aliacha shule alipojiunga na shule ya upili baada ya mwaka mmoja tu na kufanya kazi katika shamba moja la kuku. Yako mengi zaidi kutoka kwa TB Joshua, nikusihi sana endelea kukaa karibu na Global TV. Yako mengi zaidi ambayo utafahamu kutoka kwetu. Mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV Online.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.